Fursa za upigaji jamani, ziepukeni. Hakika sio za upigaji, bali ni fursa za dhambi. Enyi wapigaji, zitawapeleka motoni. Msipogeuka yakini, zitawapeleka motoni. Yaani zitawalaza kitandani, kisha kaburini na mwisho motoni kama shetani. Oh, tafadhali acheni. Askari barabarani, acheni upigaji. Madaktari hospitalini, acheni upigaji. Walimu mashuleni, acheni upigaji. Wanasiasa bungeni, acheni upigaji. Wahadhiri vyuoni, acheni upigaji. Viongozi madarakani, acheni upigaji. Na waonya wapigaji, tafadhali acheni. Naam, simameni katika ukweli, haki itendeni na uaminifu utangulizeni daima. Na waonya wapigaji. Hii ni AWUUTV. Karibu tuwe pamoja tunapowaangalia wapigaji ni akina nani, ni upigaji upi wanaoufanya na kwa nini wamepaswa kuuacha mara moja upigaji. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Ni rahisi kudhani kuwa katika onyo hili ninawazungumzia wapiga simu au wapiga ngumi, fimbo au kula na kadhalika. Hapana, siwazungumzii hao. Hapa ninawazungumzia wale ambao kwa ajili ya maslahi yao wameukanyaga ukweli, wakaipindisha hukumu na kuipuuza haki. Ni wezi, wala rushwa, watoaji rushwa, waongo, mafisadi, wahujumu na majambazi. Sio waadilifu kabisa, wala sio wa kweli, sio waaminifu, sio wema wala waungwana wala wenye nidhamu. Hata hivyo, mwisho wao sio mzuri. Ni kwa sababu hiyo leo ninawaonya wapigaji. Naam, wapigaji, acheni upigaji mnaoufanya. Leo upigaji unafanyika kwa namna nyingi. Mfano, iwapo serikali imetoa chakula kwa ajili ya familia maskini, yaani kila familia ipewe debe moja la mahindi, alafu wale waliopewa hilo jukumu wakaukiuka wajibu huo, badala yake wakajinufaisha wao wenyewe, hata huo ni upigaji. Ndiyo, najua aliyepewa jukumu anaweza kutoa amboni mbili badala ya debe moja kwa familia maskini. Tena aliyepewa jukumu aweza kuwapendelea watu fulani kwa kuwapa zaidi